Karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala mengi ambayo yanajitokeza katika pembe mbalimbali ulimwenguni. Wiki ambayo kulikuwa na kombe la dunia, lakini timu za Afrika zimefanya vibaya. Kati ya timu tano ambazo ziko huko, timu nne zimechapwa, na timu ambayo ilipata kichapo kikubwa sana ilikuwa ni timu ya Saudia wakati ilipigwa na wenyeji huko Urusi ambao waliwapiga mabao 5-0. Lakini Kenya kumekuwa na mambo mengi tu. Kumekuwa na wito watu kutangaza mali walizopata ili ijulikane ilikuwa kuwaje. Lakini yote hayo, kuna suala la diplomasia ambayo ndio itakuwa mada yetu ya leo, kuona kwamba je, nchi zinasaidiaje raia wao wakiwa katika mataifa mengine. Kujadili suala hilo katika studio za Nairobi tunaye katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje nchini Kenya, katibu mwandamizi, maanake ni cheo kikubwa hiki na ni kipya kabisa katika siasa za Kenya. Karibu sana Bwana Ababu Namwamba. Alafu vile vile tunaye naibu mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ambayo inashughulikia masuala ya haki za binadamu nchini, Bwana George Morara. Karibu.
Naam, asante.
Na vile vile tutakuwa na mwanahabari kutoka Tanzania lakini yuko katika nchi ya Uchina kule Beijing, Bwana Fadhili. Habari za Beijing?
Bwana Beijing salama kabisa, nashukuru kujiunga kwenye kipindi hiki.
Karibu sana. Na baadaye tutakuwa na mwanahabari kutoka katika nchi ya Afrika Kusini, Bwana Isaac Homu. Homu, unanipata?
Nakupata.
Naam, tutakuja kwako baadaye. Karibu sana, tuanze hapa katika studio. Bwana Ababu, wewe kwanza hongera sana kupata hicho cheo, manake ni haujakaa sana. Kiti kiko vipi?
Kiti kiko sawa. Nashukuru kwa pongezi zako, nashukuru.
Kizito, sio?
Na kiti kiko sawa tayari, nimeingia ofisini, nachapa kazi.
Naam. Karibu sana. Na Morara, haki za binadamu Kenya zinalindwa?
Kwa sasa hivi haki za binadamu zinalindwa kidogo, kuna changamoto hapa na pale, lakini zinalindwa. Changamoto zingine ni zile ambazo hatuwezi tukaziepuka, kama zile kwa sasa hivi changamoto za Nairobi, kibaridi, ukungu, mambo mengine.
Hizo ni changamoto.
Changamoto ambazo
Sawa, tuanze Bwana Ababu. Kuna hili tatizo na nyinyi, wewe uko katika Wizara ya Mambo ya Nje. Kuna hili tatizo, kwa mfano raia wa Kenya wanapata matatizo katika mataifa mengine. Mmesikia visa kule Saudia watu wanakwenda wanatatizwa na kadhalika. Hizi habari mkizipata mnafanyaje? Mnawafaje familia za wahusika?
Shukran ndugu Nabiswa. Kwanza ifahamike ya kwamba unapoishi ughaibuni, unapoishi nje ya nchi ya nyumbani, kuna changamoto tele, kuna changamoto si haba. Nimewahi kuishi nje ya taifa hili, nimewahi kuishi kule Uholanzi, nimeishi Marekani na ninaelewa changamoto zinazowakumba Wakenya kwa kawaida. Na ni changamoto ambazo usipopata usaidizi hasa kutoka kwa ubalozi wa nyumbani, ni changamoto ambazo zinaweza kupelekea ukawa na shida kubwa. Katika Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni tumeunda sera maalum ya kushughulikia masuala ya Wakenya wanaoishi katika nchi za kigeni.
Tunarudi kwako baadaye kidogo kwa sababu moja au mbili. Tuende nchini Uchina. Bwana Fadhili, nilitaka kujua hali kule Uchina, maanake wewe ni Mtanzania na shughuli zako ni huko Uchina. Je, unapewa haki sawa ya kazi wakati unajishughulisha na mambo ya wanahabari katika sehemu hiyo?
Utaratibu wa wanahabari ni utaratibu ambao uko wazi. Kwa hiyo ukiwa ni mgeni ukifanya kazi kama wanavyofanya kazi wa China, hakuna matatizo yoyote.
na unatendewa kama Mchina anavyotendewa kwa kawaida kabisa. Lakini inapotokea kama mtu unakwenda tofauti na taratibu za kazi wanazofuata wao, basi hapo mtu unaweza kujikuta kwenye matatizo. Lakini haya matatizo mara nyingi yanawakuta wenzetu wa nchi za magharibi ambao labda wanajaribu kufanya kazi katika mazingira ambayo yanaendana na sera za kwao, lakini wanasahau kwamba wanaishi kwenye nchi tofauti ambayo ina sera tofauti.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wakikwaruzana kidogo, basi wanajikuta wako matatizoni, na bahati mbaya ukiingia matatizoni tu, kuna baadhi ya matatizo ambayo hata ubalozi wako hauwezi kukusaidia au hata serikali yako haiwezi kukusaidia. Unaishia tu kuambiwa bwana, sasa hivi basi wewe panda ndege rudi nyumbani.
Kwa hivyo Bwana Babu, nilitaka ulikuwa umeanza kuzungumzia swala hilo, pepo likatokea kidogo kwa mitambo. Sasa ni
Kule nyumbani Ingo tutasema riswa. Pepo atokome.
Naam, nilikuwa nasema hili tatizo linapotokea, kwa mfano, mnakuwa na muda maalum. Mtu kwa mfano amepatikana leo amedhulumiwa, mna muda maalum, kwa mfano wiki moja mtakuwa mmemaliza hilo tatizo.
Nilikuwa nasema kwamba kuna sera maalum kwa sababu sera hiyo ndio inatuongoza, ndio inatuelekeza jinsi ambavyo tunavyoshughulikia swala hili ambao tunaita diaspora policy, yani sera inayoshughulikia Wakenya wanaokaa nje.
Watu wanaokaa nje.
Na tumewarai Wakenya ya kwamba ukiwa kule nje ni vema tufahamu ya kwamba uko kule nje. Ni vizuri ubalozi uliopo mahali umehamia ufahamu ya kwamba uko pale, ili tuwe na stakabadhi zako, tufahamu uko kule nje, unaishi wapi, unajishughulisha na nini. Kwa hivyo shida yote inapokukumba inakuwa rahisi ubalozi na vile vile afisi kuu hapa Nairobi kuweza kukushughulikia. Kumekuwa na visa ambavyo Wakenya wanasafiri kule nje bila kutoa habari kwa mtu yeyote. Mwezi wa tatu nimekuwa kule India, kule New Delhi. Nikakumbana na kisa kilichonihuzunisha sana. Wasichana wachanga walikuwa wamehadaiwa kupelekwa kule, wakawa wamedanganywa kwamba watapewa kazi, lakini walipofika kule wakaingizwa kwa hali za kutatanisha.
Ndio.
Kwa bahati nzuri tukaweza kupata habari hiyo, tukaleta kwenye ubalozi wa Kenya kule New Delhi na tukafanya mipango ya wao kurejea hapa nyumbani. Shida kubwa niliyoona pale ni kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao husafiri bila kufahamisha ubalozi ama kufahamisha afisi ya masuala ya nchi za kigeni.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba
Ndio.
utoe ufahamisho huo ili unapokumbwa na shida yote iwe rahisi kuweza kufikiwa.
Bwana Morara, wewe ni mtetezi wa haki za binadamu. Haya mambo yanapotokea na Bwana Babu atatuambia ni kwa nini maafisa wetu walishikwa Uganda kidogo. Nafikiri na ni wa polisi.
Wakapata kichapo pale pia.
Unasemaje kuhusiana na hizi haki za hawa watu? Mna takwimu ama vipi?
Paul, asante sana kwa swala hilo. Kidogo nianze kwa kuguzia yale aliyosema Bwana Fadhili. Alisema kwamba pale Uchina anapofanya kazi yake wanahabari anachukuliwa kama raia wote wa China, kwamba sheria za nchi ya China ndio zinamlenga pia. Na hiyo ndio sisi kama wakereketwa wa haki za kibinadamu sema kwamba Wakenya wanapofika katika hizi nchi za kigeni ni lazima wachukuliwe kwa mujibu wa sheria ya nchi zile, sheria ambazo zitawalinda. Na nafurahi kwamba waziri amesema kwamba alikuwa New Delhi hivi juzi na akaona kwamba kulikuwa na changamoto chungu nzima. Ikumbukwe kwamba mwaka 2014 kwa sababu ya hizi changamoto kulikuwa na ile ambayo ilitolewa marufuku ya mawakala ambao walikuwa wakiwahadaa Wakenya kwamba kuna ajira haswa katika nchi za ugaibuni. Wanapofika pale wanapata kwamba wamejiingiza katika mambo ya utumwa mamboleo na mambo ambayo hawakukusudia. Kwa hivyo nafikiri kwamba sisi kama Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu tunasema kwamba ile hatua ambayo serikali ilichukua pale ambapo ilitoa marufuku mwaka wa 2014, Tulikuwa na karibu na mawakala kama zaidi ya 900. Kwa sasa hivi tuko na mawakala 45. Wale wamepigwa msasa ni mawakala ambao wanajulikana wanafanya kazi wapi, lakini kidogo kuna changamoto kwa sababu sijui kama mheshimiwa atatujulisha, sababu nilijaribu kuangalia tovuti ya Wizara ya Labor, Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni, wale mawakala hatuna ile habari pale. Hivyo ni kana kwamba Biblia ilivyosema, mbona uwashe taa ufanye jambo bora, lakini ukaiweka chini ya meza. So nafikiri ni kwamba tutazidi kupiga hatua katika swala hili.
Tutarudi tuelekee Uchina. Nilitaka kufahamu Bwana Fadhili, je, hawa watu ama wewe ukienda huko kwa mfano Uchina kufanya kazi, unahakikisha kwamba unafika katika ubalozi wa Tanzania nchini China ili wawe na habari zako, ama watu wanakwenda tu na kujishughulisha na shughuli za hapa na pale?
Waziri jambo zuri, anasema kwamba watu wanaokumbwa na matatizo ni wao wasafiri
Naona hali kidogo huko Afrika Kusini, nafikiria Isaac Homu yuko katika laini ya simu.
kimya kimya.
Isaac Homu, unanipata?
Na kupata, lakini wengine wazungumzaji wengine hasa Mchina wanampata kwa mbali.
Na wewe ni raia wa Afrika Kusini na unatongoa Kiswahili kisawasawa. Utatuambia ulijulia wapi Kiswahili. Lakini swali langu Bwana Homu ni kuhusiana na hali huko Afrika Kusini. Kuna wakati wageni hawakuhitajika kule kwa siku nyingi. Hili tatizo limebadilika na Ramaphosa, rais wa sasa, ama bado iko hivyo hivyo?
Unajua, sijui kama Ramaphosa anaweza kufanya nini, maanake mambo yakitokea si haikuwa sera ya serikali. Lakini kwa upande wa wageni wa kazi, Afrika Kusini ina historia ndefu ya wageni wa kazi. Ukiona kwamba kulikuwa na migrant labor ambao watu wamekuja kufanya kazi, na ilianza zamani zaidi ya miaka 150 ambapo Wahindi walikuja kuletwa hapa kuja kufanya kazi katika mashamba ya miwa. Wachina wamekuja kufanya kazi katika migodi, na wengine wamekuja kalowea hapa hapa, na ndio tunakuja kuona kwamba kuna Hindi. Na hapo hapo unakuja kuona wakati sekta ya migodi ilivyoendelea miaka 40, unaona kwamba Afrika wengi, watu wengi kutoka nchi mbalimbali vile walikuja hapa, ilikuwa Mozambiki, Tanzania, kote walikuja wakafanya kazi.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi unakuja kuona kwamba kuna mtiririko wa watu kuja hapa kutokana na kusema sera huria baada ya Afrika kuja kupata uhuru, kwamba watu wanakuja na wengi wanakuja kama wakimbizi, wanataka hifadhi za kikimbizi, na wakija hapa wanapata hiyo hifadhi, na kipata hifadhi tofauti na nchi zingine za Afrika ambapo wakimbizi wakija wanawekwa katika makambi maalum ambapo kule ndo wanakuja kuhudumiwa.
Naam.
Hapa huruhusiwi, wakimbizi wakija wanaruhusiwa kuja kuishi na wananchi na wanapata haki sawa na kufanya kazi kama raia wa kawaida. Hiyo ndio sera ya Afrika Kusini mpaka sasa hivi, na Ramaphosa haijabadilika.
Naam. Asante sana Bwana Homu, tarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Tunachukua mapumziko kidogo, tunajadili suala hili la diplomasia, namna nchi zinavyosaidia wenzao ama raia wa mataifa yao katika sehemu waliko, kuwajulia hali na kujua hata idadi yao na majukumu wanayotekeleza. Mimi ni Paul Nabiswa, tuchukue mapumziko kidogo alafu turejee kwa muda usiokuwa mrefu.
This is